It's Wednesday again, and it's so exciting to present to you our Woman Crush Wednesday for the week kutoka Wasafi TV, which goes to the beautiful Elizabeth Michael.
Naweza kukaa na wewe hapa?
Lakini kama tu utanunua kinywaji.
Naomba kama nitaweza kupata advance kidogo ili nikajiandae vizuri.
Una experience hii kazi eh?
Hapana, sina boss.
Hapa tunahitaji watu wa kuchapa kazi, sio watu wa kufundishana.
Ulifanikiwa?
Walisema sina experience.
Kwani huna elimu yoyote na zile kazi?
Ninayo.
Lakini una experience na hii kazi eh?
Na.
Usijali, tutafundishana taratibu.
Naomba ripoti ya shughuli hizo.
Ulikuwa unasema report.
Kwani kuna tatizo gani?
Can you do it?
Yes, I can. I can.
Mlinzi na laptop wapi na wapi?
Jina kamili ni Elizabeth Michael, maarufu kama Lulu. She's a Tanzanian actress. Amezaliwa April 16 mwaka 1995 katika hospitali ya taifa Muhimbili in Dar es Salaam City. Amesoma shule ya msingi Remnant Academy and thereafter alisoma High School Perfect Vision pamoja na St Mary's High School ambapo alihitimu masomo yake ya sekondari na baadaye alijiendeleza na chuo cha utumishi wa umma Tanzania TPSC akisomea kozi ya stashahada ya rasilimali watu na utawala, yani Diploma in Human Resources Management. And briefly down through her career, Lulu alianza kuigiza akiwa na umri wa miaka 5, and that was back in year 2000. Na baadaye alijiunga na kikundi cha sanaa Kaole Group ambapo ndipo alikutana na wasanii wakubwa kama marehemu Steven Kanumba pamoja na Ray na wengine wengi. And by that time alikuwa akiigiza tamthilia nyingi zaidi za runinga kama vile Gharika, Taswira and many others. Na ufahamu kwamba kipindi hicho alikuwa akitumia jina la Lulu ambalo limekuwa maarufu hadi leo hii. That's her AKA. But later on, aside from kuigiza tamthilia, Lulu alianza kuigiza filamu na movie yake ya kwanza ilikuwa ni Misukosuko akishirikiana na Jimmy Mponda, na kuanzia hapo the rest is history.
Sasa ndo birthday gani jamani? Nyinyi mmeniandaa birthday sijui ikoje.
Na wewe nini mami, acha kukasirika, leo siku yako ya furaha, umesikia sweetie? Dadi anatoka eh?
Unaenda wapi dadi?
Vinywaji vimeisha. Wacha nikaongezee, narudi sasa hivi. Sawa eh? Sawa dia. Haya bye.
Take care.
Alizidi kuigiza filamu nyingi zaidi such as Wema, Family Tears, Passion, Dangerous Girl na zingine nyingi. Lulu alizidi kufanya vizuri kwenye uigizaji na mwaka 2013 in August, Lulu alizindua rasmi filamu yake best known as Foolish Age, ambayo ni filamu yake ya kwanza kuitayarisha mwenyewe, and it's safe to say kwamba hii ni filamu mojawapo ambayo ilifanya poa sana na kupata nafasi ya kuonyeshwa katika tamasha kubwa la kimataifa la filamu, yani Zanzibar International Film Festival, na hata baadaye iliteuliwa kuwania filamu inayopendwa. Not only that, ni filamu iliyopelekea Lulu kushinda tuzo ya mwigizaji wa filamu wa kike anayependwa zaidi kwenye tuzo za watu mwaka 2014. And that was like a trend kwa sababu mwaka 2015 Lulu aliachia filamu yake ya pili akiwa kama mtayarishaji iitwayo Mapenzi ya Mungu, na mwaka 2016 ilishinda tuzo ya filamu bora Afrika Mashariki katika tuzo za Africa Magic Viewers Choice Awards zilizofanyika in Lagos, Nigeria. Jambo ambalo lilimuongezea credit kubwa Lulu kwenye career yake ya uigizaji. Na kama binti mdogo ambaye ameweza kufanya mapinduzi makubwa kwenye tasnia ya filamu nchini, amekuwa kama mfano bora wa kuigwa. Lulu ameonyesha uthubutu kwenye career yake and for over 18 years bado ameweza kumaintain to the peak, ingawaje changamoto alizopitia kwenye safari yake, but she's here to prove us kwamba inawezekana. Lulu stands to be our Woman Crush Wednesday kwa sababu anastahili, and we all know mashabiki wamemiss kumuona tena kwenye filamu, so we are waiting. Lakini zaidi we appreciate na tunatarajia mengi mazuri zaidi kutoka kwa Lulu, and that's our Woman Crush Wednesday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.